Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin sahibil barakat wa ala alihi wa sahbihi ulil fadli wal khairat. Amma ba'd, السيد أحمد علوي البدوي صاحب المقام، kaka yangu Sheikh Hussein Hilal, nizingatie wote ambao waliotajwa na Sheikh wa wilaya uwepo wao ili kuchunga wakati. Kwa hakika ni jambo la kumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala leo kutuwafikisha kukutana mahala hapa katika uwanja wa kheri, uwanja ambao tumekusanywa na ndugu zetu wa kituo cha Khairia. Mashekhe waliotangulia wamesema na muda umesonga sana, na katika jumla ya tabia nzuri ni kutazama hali za watu na kuchunga wakati pia. Lakini katika jambo ambalo walilahi alhamdu, Said Ahmad, ni shukuru kwa kazi kubwa wewe na kijana wako Sheikh Hussein mlioifanya. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, kwamba nyinyi ndio watu ambao mlio bora katika jamii hii kwa kututengenezea watoto wa aina hii ambao wanaleleka katika tarbia Islamia, wakipata malezi ya Kiislamu. Nimehudhuria hadhara nyingi sana, lakini sijapata kuona hadhara ambayo yenye akhlaqi na adab kama hii ambayo nimehudhuria leo. Ni hadhara ya watu wa tasawuf, tasawufu ambayo tunasema ndio adab, ndio akhlaqi na ndio maisha ambayo muumini wa Kiislamu anatakiwa awe nayo. Tumeshuhudia vijana wakitoa ilmu ya akhlaq, maadili, na hapo ndipo umma wa Kiislamu ulipofeli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, innama bu'istu liutammima makarima al-akhlaq, kwamba mimi nimetumwa ili kuja kutimiza tabia njema. Lakini pia alijieleza, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, akijifakhiri kwamba ana adabu nzuri ambazo amefundishwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Leo mmomonyoko mkubwa wa maadili uliopo katika ulimwengu na hasa vijana wetu kukosa maadili ni kwa sababu ya kumwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili umma urudi katika maadili, urejee kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kudwa, kama ni mfano.
Machafu na maovu ambayo yanayotendeka katika ulimwengu, lau watu wangeshikamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamfanya ndiye kioo, basi tungeishi na watu ambao wangekuwa na heshima katika ulimwengu, wangekuwa na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innama al-umamu akhlaquhum ma baqiyat fa in hum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Ahmad Shauqi alisema hivyo kwamba umma wote, taifa lolote, jamii yoyote, utambulisho wao ni zile tabia zao. Endapo watu watakuwa na tabia nzuri, watapambika na maadili, watu hao au taifa hilo litakuwa na heshima kubwa. Na wakipoteza maadili ni sawa na kusema watu wao hawapo, taifa hilo halipo. Sasa maadili ndiyo kitu kikubwa sana. Lakini nimshukuru sana Sheikh Hussein kwa jambo hili. Mimi ni rafiki yangu huyu, tumekutana miaka mingi, tumeachana miaka mingi, zaidi ya miaka 15. Tumepoteana. Lakini kumbe alikuwa Saidi amemficha, akampa alivyompa. Walillahi alhamdu, tunakuja kukutana leo na matunda haya ambayo tunayoyaona. Jazakallahu kulla khair. Ni jambo jema sana. Na hizi salamu nitazifikisha kwa Mheshimiwa Mufti ambaye tulitarajia leo awepo hapa, lakini tulikuwa na mialiko mimi na yeye leo Ikulu kule, tukakubaliana nije hapa, yeye atakwenda kule. Amepata udhuru wa kutokuwepo, lakini mwakani insha Allahu taala tutahakikisha yeye mwenyewe anakanyaga mahala hapa. Kaka yangu Nilesh aliponialika kwenye jambo hili hakuacha kunielezea uzuri wake, na akanielezea uzuri sana juu ya Ustadh Sheikh Hussein. Nikawa namtafuta Hussein gani huyu anafanya mambo makubwa kama haya, alafu mimi mwenye Dar es Salaam yake simjui. Ni nani huyu? Mpaka Nilesh anamsifia hivi. Ni nani hasa? Lakini nilipofika pale, hata kabla hajanitambulisha, nilipomjua tu nikasema hadha hu. Kwa sababu Hussein najua akhlaqi zake toka zamani. Yeye mwenyewe kwanza ni mtu wa maadili, ni mtu wa tabia njema. Maana katika jumla ya matatizo tulionayo, wa ghairu taqiyin ya'muru an-nasa bituqa tabibun yudawi an-nasa wa huwa alilun. Asiyekuwa mcha Mungu leo anaamrisha watu ucha Mungu. Ni sawa na daktari ambaye anawatibu watu hali ya kuwa yeye mwenyewe ni mgonjwa. Hii ni shida. Lakini huyu alikuwa ni mtu sahihi, na ndio maana matunda haya yameweza kupatikana. Na katika jumla ya matatizo tulionayo ni hayo. Leo vijana wengi wa Kiislamu hawana marejeo katika akhlaq, katika maadili hawana marejeo. Walimu wao ni Instagram, Facebook, Twitter. Yani kule ndiko wanakochukua maadili. Yani mtu maisha yake yeye ni Insta, anawasoma wale mashekhe wa Instagram, shekhe Instagram, shekhe Twitter, shekhe Facebook, ndio marejeo yake. Kila anachokuta kule anakibeba kama kilivyo, si Quran, si Sunna, si mashekhe. Yani kule kuna watu kule Insta wao hawana ihtiram kabisa na mashekhe, ile heshima na mashekhe hawana, wala adabu za Kiislamu hawana. Ndio waliojaa kwenye mitandao kuvunja heshima za watu, kutukana watu. Wao wanaona ndiyo dini. Mtu akiswali akifunga Ramadhani Akienda hija, akitoa zaka, anaona ndiyo Uislamu. Kumbe ad-dinu khuluqun. Ibn al-Qayyim anasema ad-dinu khuluqun, dini ni maadili. Hizi ni nguzo tu, ni arkanul Islam, hizi ni nguzo tu za Uislamu, lakini dini yenyewe ni maadili. Sasa hizi nguzo zinazungukwa na maadili, ndio zinakamilisha jengo. Ndipo Mtume alipowauliza sahaba zake, atadruna manil muflis, hivi mnamjua ni nani aliyefilisika? Walisema innal muflisa fina man la dirhama lahu wala mataa, aliyefilisika kwetu ni yule ambaye hana fedha, hana furniture za namna yoyote, huyo ndio mtu aliyefilisika. Mtume akawatoa katika mtazamo huo, akawaambia innal muflisa min ummati man yati yawma alqiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin wa hajjin, ni yule ambaye siku ya kiyama atakuja na sala na zaka na hija na saumu, ameyatekeleza yote hayo, lakini atakuja waqad shatama hadha, alimtukana huyu, wa qadhafa hadha, akamsingizia machafu ya zina huyu, wa daraba hadha, akampiga huyu, wa akala mala hadha, akala mali kwa njia ya haramu ya huyu, wasafaka dama hadha, na akamwaga damu ya huyu. Kawakosea watu mbalimbali, na hayo yote ni makosa ya kimaadili. Mtume anasema fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, malipo sasa, huyu atalipwa mema yake na huyu atalipwa mema yake, yani atachukuliwa mema yake yeye, watalipwa wale wote ambao aliyowakosea. Fa in faniyat hasanatu, ikiwa yatakuwa mema yake yamekwisha sasa, ukhidha min khatayahum, yatachukuliwa makosa ya wale aliyowakosea. Faturihat alayhi thumma turiha fi nar, atatupiwa yeye kisha atatupwa motoni. Tazama, huyu mtu aliswali, alifunga, alitoa zaka, alikwenda hija, lakini kwa sababu ya kukosa maadili kaiba, katukana, kavunja heshima ya huyu, kamsingizia huyu, kala mali ya haramu ya huyu. Ile swala yako, hija yako, zaka yako, saumu yako hazina maana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ad-dinu khuluqun, dini ni maadili. Sasa leo umma umekosa maadili kwa kiwango kikubwa sana. Hata ukiangalia katika, nyinyi ni tulabul ilm, wengi hapa ni wanafunzi mnasoma. Jambo la ikhtilaf ni jaiz aqlan wa shar'an, ni jambo ambalo linajuzu kiakili na kisheria. Lazima tukhtalifiane tu, hakadha khuliqna, ndivyo tulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walidhalika khalaqahum, Mungu katuumba hivyo. Lakini ziko adabu al-ikhtilaf, adabu za kukhtalifiana. Sisi watu wetu wa tasawuf wanalijua hilo kwamba al-ashab kanu yakhtalifun walakin kanu yakhtalifuna biadabin. Masahaba walikuwa wakikhtalifiana, lakini walikuwa wakikhtalifiana kwa adab. Alulama ikhtalafu, wanazuoni wamekhtalifiana, walakin kanu yakhtalifuna biadabin, lakini walikuwa wakikhtalifiana kwa adab, walikuwa wakiheshimiana. Leo watu wasiokuwa na adabu ukikhtalifiana nao kidogo wanakukufurisha kwamba wewe ni kafir, kwa sababu tu umekhtalifiana na jambo ambalo yeye halikubali, anakuhukumu kwamba wewe ni kafir kwa sababu ya ikhtilafu. Au utamkuta mtu jasho linamtoka kwa kupinga mambo ya ikhtilafu, mambo ambayo wanawazuoni wamekhtalifiana. Jambo ambalo wanazuoni wamekhtalifiana unalipingaje? Inma la yunkaru almukhtalafu fi wa inma yunkaru almujmalu alayhi. Jambo ambalo umekhtalifiana watu halipingwi, ndio kaida inasema hivyo. Linalopingwa ni lile ambalo wote wanaozuoni wamekubaliana kwamba halifai, halifai. La yunkaru almukhtalafu fi wa inma yunkaru almujmalu alayhi. Jambo ambalo wanazuoni wote wamekubaliana haram haram, lakini kama wamekhtalifiana, huyu anasema hivi, yule anasema vile, yule anasema vile, Watu wanaheshimiana. Ndio maana kuna Hanafia, kuna Hanbalia, kuna Malikia, kuna Hanafi, kuna Shafiia, kuna Ibadhia, kuna Shiia, kuna wengi madhahib. Asli yake ukiangalia msingi wake ni ikhtilafu al-mafahim juu ya nusus al-ayat wa sunan. Wanawazuoni wamekhtalifiana, lakini tunakhtalifiana kwa adab. Sisi kama watu wa tasawuf tunaheshimu ikhtilafu hizo, lakini wale ambao wanaojiona kwamba wao ni kila kitu na ndio Waislamu safi, ukikhtalifiana nao wanakwambia wewe ni kafir, wewe ni munafiq, zindiq, wewe kite wa kite wa kite. Wanashindwa kuelewa kwamba ziko adabu za ikhtilafu. Wao watuheshimu na mambo yetu haya, kwamba sisi tunakubali maulid kama yalivyo, tumeyapokea kwa mashehe wetu, kwa wanawazuoni wetu, kufanya maulid, alihtifalu bimaulidi nabi, tunasema ni wajibun. Alihtifalu bidhikri ni'ami wajibun, na hakuna neema kubwa kama ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wache na mambo yetu. Ukisema bid'a tunasema sawa, na taarifu ya bid'a inatutosha taarifu ya al-Imam an-Nawawi katika Tahdhib al-Asma' wal Lughat. Alituambia al-bid'atu fi ash-shar'i hiya ihdathun ma lam yakun fi ahdi rasulillah wa hiya munqasama ila hasanatin wa qabiha. Ndivyo alivyosema mwanamume huyu Imamu Nawawi kwamba bid'a kisheria hiya ihdathun ma lam yakun fi ahdi rasulillah, ni uzushi ambao haukuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya munqasama, na hiyo bid'a inagawanyika ila hasanatin wa qabiha, kuna nzuri na kuna mbaya. Na hivi ndivyo alivyofahamu pia Imamu Shafi'i kwamba yanayozushwa yako aina mbili, dharban, yako ambayo yanazushwa walam yukhalif kitaban au sunnatan au ijma'an fahuwa min almahmudat, yanazushwa hayapingani na Qur'ani na sunna wala ijma', yatabaki kuwa ni mambo yenye kushukuriwa. Na yako ambayo yanazushwa wa khalafa kitaban au sunnatan au ijma'an fahuwa min almadhmuma, na yako ambayo yanayozushwa yakatofautiana na Qur'ani au sunna au ijma', hayo yatatuhumiwa na sheria. Sasa mwanamme kama huyu Imamu Nawawi na mwanamme kama huyu Imamu Shafi'i wanatoa taarifu za bid'a ambao wao walikuwa ni wanaume kikweli kweli, ni rijalun, ni wanaume kikweli kweli, japokuwa kwa kibri zao huwa wanasema hum rijalun wa nahnu rijal, wao wanaume bwana na sisi wanaume. Sasa wewe utakuwa na udume mbele ya Imamu Shafi, mbele ya Imamu Nawawi, wewe utakuwa dem tu. Huwezi kuwa mwanamume mbele ya Imamu Shafi, mbele ya Imamu An-Nawawi kiilmu, haiwezekani, haiwezekani. Wao wameielewa bid'a hivyo. Sasa ikiwa taarifu ya bid'a ni hivyo, tunaangalia mashindano ya Qur'ani ambayo tulionayo leo yalikuwepo wakati wa Mtume Muhammad. Mashindano ya Qur'an hayakuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mlisikia wapi nyinyi mtoto wa Abubakar Siddiq, wa Umar, wa Uthman, wa Ali, wa Ubaida, wa Anas, wa nani, kwamba eti wanashindana kusoma Qur'an, kuhifadhi Qur'an? Alafu Mtume labda ndio mgeni rasmi au Abubakari wanagawa TV, mafriji. Mlisikia hiyo habari? Hayakuwepo. Musabaqatul Qur'an bid'atun walakin bid'atun hasana. Mashindano ya Qur'an ni bid'a, lakini ni bid'a nzuri. Sasa ukisema tuiondoe Maulid kwa sababu ni bid'a, wa kullu bid'atin dalala, na mashindano ya Qur'ani tuyaondoe, wa kullu bid'atin dalala. Hatuwezi kuruhusu hilo. Mashindano ya Qur'ani pamoja ya kuwa ni bid'a, lakini bid'atun hasana lazima yaendelee. Na maulid pamoja ya kuwa ni bid'a, lakini bid'atun hasana lazima maulidi yaendelee. Na mpunga lazima uliwe. Unajua kuna vitu vingine inakuwa ni hasadi na chuki. Pesa zetu sisi, Nilesh mzigo wake mwenyewe, kaamua kutoa kupika watu wale. Itaamu taam ni jambo lililothibiti kisheria. Alafu katika chakula hakuna kaifia, hakuna itifaki. Mahala popote unakula, mahala popote unakula. Tumeamua wenyewe tukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo tunakula chakula chetu. Wewe kinakuuma kitu gani? Wanasema tunatumia pesa nyingi, israfu. Israfu ni kwako wewe. Kwa mtu mwenye mzigo hakuna israfu. Wewe ndio utaona israfu. Sasa hapa kwa Nilesh kuna israfu hapa kulisha watu hao 1000? Hii ni baraka. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ndio maana tunawakera, tunaleta na keki. Oh, mnazidi sasa, mnaleta mpaka keki. Si fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Pesa yetu wenyewe, keki yetu wenyewe. Keki ya kilo 100 ile tulioleta pale uwanjani Saidi ina thamani ya milioni 2,500,000. Sasa milioni 2,500,000 yule muhindi si yake? Kaonyesha mapenzi yake kwa Mtume. Yule kwake sio israfu, ni kama katoa 2500. Sasa wewe kama ni lofa, ni lofa wewe, usiseme israfu. Oh, kwa nini msipeleke kwa mayatima? Sijui msipeleke wapi? Mayatima wanapewa siku zote. Mambo ya kheri yanaendelea kufanywa. Sasa mimi siwezi kuwashangaa kama mpunga huu hawautaki, watataka keki bwana. Mtu mmoja anauliza keki mmepata wapi? Nikamwambia keki imetajwa ndani ya Qur'an. Haya iko wazi. Mwenyezi Mungu anasema qul man harrama zinata Allah allati akhrajaha liibadihi, ni nani ambaye aliyeharamisha pambo la Mwenyezi Mungu ambalo amelitoa kwa ajili ya waja wake? Nani kaharamisha? Watayibati min rizqi, na keki. Aitoe keki hapo kama haingii. Unajua ujinga mwingine ni shida sana. Oh, sio utamaduni wa Uislamu. Nani kakwambia kula keki sio utamaduni wa Uislamu? Yaani umetufanya sisi washamba kiasi gani? Yaani sisi washamba hatujui kula keki. Na keki sharti yake ni lazima ikatwe. Yangekuja maandazi, vitumbua tungekula kawaida, lakini keki lazima uikate. Sasa mawahabi watu wache tu. Wao waendelee na mambo yao na sisi tuendelee na mambo yetu. Ikhtilafu hizi zipo, wala yazaluna mukhtalifin. Tuheshimiane, tuheshimu akida zetu, tuna mashiko yetu na sisi wao tumewaacha. Kwa hiyo lillahi alhamdu, mimi nimshukuru sana Asayid Ahmad, lakini nimshukuru sana kaka yangu Sheikh Hussein ambaye leo amekuja kunionyesha matunda makubwa. Lakini pia nimshukuru sana kaka yetu Nilesh Sochak kwa kutuandalia jambo hili kubwa. Walillahi alhamdu, yaliyosemwa yamesemwa mengi, na ukiwa mgeni rasmi hutakiwi useme mengi. Na katika jumla ya akhlaq ni kujua pia tabia za watu, kwamba ujue tabia za watu kwamba sasa hivi wamechoka. Katika jumla ya akhlaqi, ukisikia harufu ya biriani ni lazima ustuke kwamba wakati umefika. Hiyo ni katika jumla ya tabia. Na hiyo harufu mimi tayari ishanijia, nimeshaisikia, na Sharifu ashaisikia biriani. Kwa tukiendelea kusema sana mambo yanaweza yasieleweke sawa sawa.
Allahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.